You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina najulikana kama John aka Wajackoyah kutoka hapa eneo la Changamwe Bunge Wazi. Mada nimeipata vizuri sana kuwa ni mawaziri ambao wamechaguliwa wataenda kuweka sura mpya katika serikali tulio nayo. Mr. Speaker, mimi nikiongea vizuri sana na akili yangu timamu ni kuwa hapo sioni lolote linaenda kufaulu na wala sioni jambo lolote ambalo hawa mawaziri kutoka muungano wa Azimio wataenda kubadilisha pale katika ile serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu Mr. Speaker, Kenya Kwanza already ni serikali ambayo ilichaguliwa na ni serikali ambayo ilikuwa imejipanga kuhudumia mwananchi, ila wakazunguka kule kando na kumkoroga president wetu ili wapate nafasi ya kupata vio pale katikati. Jambo la kwanza Mr. Speaker, naomba kutuma habari kamili, ujumbe kamili kwa wanaoenda kuveti hawa watu. Mr. Speaker, sioni vipi D minus itaenda kuwa waziri wa nchi ya Kenya wakati hata mimi ambao naongea hapa D minus sina. Ha? Huyo tukisoma naye yangu na yake anifiki hata robo, Mr. Speaker. So D minus wakati naenda kuwa waziri wa katika serikali ya Kenya Kwanza, serikali ya wasomi, Mr. Speaker, hapo utakuwa hawa watu watakuwa wametuenjoy sana. Kile nataka kueleza Bwana Raila Odinga, hata pamoja na kuwa alikuwa anatuliza joto kwa ajili ya kiti ambacho anachowania kule juu. Asante sana, swali nzuri sana. Swali nzuri sana Mr. Speaker. Nafasi ako nayo ila si ya kupitia milango ya nyuma. Mr. Speaker, hii nafasi wa jamaa wamepitia milango ya nyuma. Ndio kwa sababu ndio nakwambia hiyo nafasi sioni kwao ikiwa ya maana. Kwa sababu gani Mr. Speaker? Unastahili kuelewa ya kuwa ili waweze kupata hizi nafasi kuna damu ya vijana wa watu ambao wamezaliwa kama wao venye wamezaliwa imemwagika. Leo hii kuna wamama ambao wanalia kwa ajili watoto wao wamekufa, na wakati wanataka wanafuatilia wapate ukweli, wapate haki yao, wanafinywa finywa Mr. Speaker. So hao mawaziri, hata ningelikuwa mimi mmoja wao ningejiuzulu because of yani already kuna damu ambazo zinalia kwa ajili ya hizo nafasi ambazo wamepata, wamekaa kwenye wamepata. Mr. Speaker, naomba nikufahamu ya kuwa Joho alikuwa anakaa anakuja Mombasa anakaa for one week anaenda. Anakuja anakaa for one week anaenda. Sasa imekuwaje tena mtu ati anachaguliwa waziri? Mr. Speaker, pia leo hii Joho hakuna chenye tunaweza kuona chenye ametufanyia hapa katika eneo hili la Changamwe. Hakuna hata choo peke yake. Hakuna Mr. Speaker. So wewe leo unatuambia tu yule mtu akakuwa waziri. Leo hii tunatuambia wale mawaziri wanaenda kubadilisha ati serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo Mr. Speaker, chenye ambacho naomba Raila awache dunking dunking. Yeye na watu wake. Na ache hii tabia. Na baadaye jana hata iliona katika gazeti Taifa Leo jana juzi walikuwa wameandika katika Wazabozo ati hata huyo Kalonzo akipita katikati yao na atoboe, mwambie tutakuja kuomba handshake. Kumaanisha amezoea kucheza na akili za mapresident ambao katika uongozi. Anasema kana kwamba wale ni mapresident ambao ni wateule, Mr. Speaker. Na huo ndio kitu ambacho tunataka kumaliza kufanya nini? Kumalizana nacho. Nikimalizia Mr. Speaker ni kuwa Ruto kama naye amejaribu kupoint wale watu na kuleta mzee karibu akijua kana kwamba ati ndio ametuliza. But naweza kumwambia Mr. Dr. William Samoei Ruto, president wangu ambaye nilimchagua, kana kwamba bado ndio mwanzo wa safari inaanza. Saa hii tumeingia barabarani tunakusanya saini milioni 1. Tarehe 8 mwezi wa 8 tuko naye uwanjani.